Hatukuwahi ongelea juu ya mapenzi.
Na wakati ulikuwa unaniambia gotea shemeji, gotea bro, mbona ungemtafuta muongee naye bro?
Juu nilikuwa namtaka, juu nilikuwa nataka ni sasa hii ndo ilikuwa surprise.
Hivi unaniruka, mbona bro hivi unaniruka?
Aki nimekuja kupatana na kitu yenye, nyumba yenye nilikuwa namwambia. Hmm? Sasa hii ni nyumba. Hii ni nyumba surely. Eh? Hiyo ni nyumba.
So hii ndio ilikujenga na 3.4M.
Imagine. Hizi ni gani? Hizi ni gani?
Everything itakuwa poa. So unajua ukilia it doesn't mean una solve kila kitu. Mimi niko hapa venye nifuatilia kutoka jana, I'm here to kufuatilia kila kitu na everything itakuwa poa. Sawa?
So,
Sawa. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe, like this video, and also remember to share it. So, guys, leo nimeweza kumtafuta Esther separate kivyake na akaniambia kwamba there's something apart from drama yenye ilifanyika jana, kuna kitu ambacho kimemfanyikia ambacho ni kitu kibaya sana. So akasema kwamba atanitafuta hapa hivi tuweze kuongea. So guys, I think watch that video. Some of you mmekuwa na views different different. Na venye nilikuwa nimwambianga ni kwamba Esther sometimes back nilifanyanga a loyalty test and in which we solve, tukasolve na baadaye tukaimaliza. So kama uko watch, maybe utapata nao na utaweza kuiwatch. So Esther kwa hapa hivi atuelezee na tujue. Watu wengi wamesema, "Hey, Esther contract ya 6 months." I add up. So and there's some pictures ambazo zake pia niliona akiwa Kenya. So nikashindwa na alipost before those span ya 6 months. Ilifanyikaje? So niko hapa hivi nisikie kutoka kwake na nisikie nini anataka kuniambia. So guys, stay tuned, remember to subscribe. Tunaelekea 100K subscribers. Tumebakisha tu subscribers wadogo sana. So make sure kwamba una subscribe. Esther, mambo vipi?
yes. Poa sana.
Kwaje?
Niko poa.
So umenitafuta hapa hivi. First thing about jana.
We, hata yani hata niko confused, unaona? Juu jana vitu zilifanyika huko, alafu tena kufika, yani kufika tena niende niangalie vitu zenye kuna beshta yangu nilikuwa nimempea 3.8 million. Anichengee nyumba. Aki nimeenda huko. Nimeenda huko aki kitu, yani hata iwezi itwa nyumba. Iwezi itwa nyumba. Yani nimelia, yani nimelia aki.
Wait a minute. So another issue ni kwamba ulipatia beshte yako pesa akujenga nyumba.
Nilimpea pesa yangu anichengee nyumba. Hiyo nyumba aki. Hata si nyumba.
Usilie, usilie, usilie.
Si nyumba. Yani si nyumba, yani si nyumba aki. Nimesikia tu vibaya.
Sorry, sorry, sorry. So beshte mwanaume ama dem?
Hapana, hakuwa dem. Alikuwa mwanaume. Na huyo mtu nilikuwa nimemtrust sana. Ni mtu pia ako na familia yake lakini amekuwa beshte yangu. So nikaona like mimi niko mbali, like hizi do napata, si heri nimpee anifanyie kitu huko home. At least itafanya ni feel vizuri like niko na kitu. Unaona? Aki nimekuja kupatana na kitu yenye, nyumba yenye nilikuwa namwambia. Hmm? Sasa hii ni nyumba. Hii ni nyumba surely. Eh? Hiyo ni nyumba.
So hii ndio ilikujenga na 3.4M.
Imagine.
Guys, sijui kama mnaweza ona lakini acha niweke hapo kwa screen mweze kuitazama. We? Chukua. So guys, I think nimepin the video hapo hivyo ni overlay. Umeiona hapo. So that's kind of a video ambayo Esther inaonyesha hapo kwamba alikuwa ametumana pesa ziweze kujenga nyumba kwa friend wake wa karibu sana. Amjengee nyumba, but chenye amemletea kumuonyesha hapo ikitota 20,000 sidhani kama inaweza jenga. So Esther, usijali, life iko hivyo, life iko hivyo, but we'll find on how to find the justice. Sawa?
Lakini hiyo si fair aki, si fair kabisa. Hiyo si fair.
Alafu the other thing, hizo pesa unajua zimesema ni mingi sana. Na contract, watu wengi wamesema contract.
Okay, mimi si eti nilikuwa nikienda majuu, nilikuwa nikienda kama kufeast.
Kuna makazini huko wengi. Nilikuwa nikienda nikifeast huko makazini wangu. So kuna beshte moja tukapatana huko. Dem moja. Akaniambia, kuna job hapa na hiyo job inalipa poa. So unaweza fanya? Mi naye sasa si nikasema naweza fanya, but huku Kenya huwa nakuja. Huwa nakam. Akaniunga na hiyo job, so mi nikasema hii job iko sawa, acha nifanye, na nikafanya hiyo job. So like inalipa poa.
Na ni job mzuri ama ni job ya
Ni job poa sana. Hapana. Ni job poa.
So to your shock, jana umekuja ukapigwa na butwa, tena umefika saa hii tena
Jana nafika airport visirani tena na
So
hata sina appetite ya kukula. Utakula aje? Utakula aje?
that your friend yeye mwenye aliamua like akafanya hivyo. Umejaribu kuongea naye?
Simu yake hata sijampata. Sijampata kwa simu. Unaona, sijampata. Nimejaribu kuambia kuna beshte yake mwingine nikamwambia anitafutie, nataka kuongea na yeye. Sijampata.
Hiyo hali ni ngumu sana na I may ask something. Jana tukimaliza kutoka airport, bro Cool Kid alitoka akaenda na Cool Kid. Na kitu ningependa kuuliza, Cool Kid, yeye mlikuwa mkiongeanga na yeye ama hamkuwa mnaongea na yeye sana? Wewe ndio uliamua tu kumfungukia direct kumwambia kwamba unampenda?
Okay. Cool Kid si hatukuwa tunaongea sana, but brother yake ndo tulikuwa tunaongea na yeye sana. So like unajua brother yake mi nilijua tu like ni beshte yangu. Sikuwa najua like atachukulia labda yeye anaweza kuwa boyfriend. So like kufika hapo like venye ana react ikanishinda. Kwanza nilishtuka sasa aje.
Na yeye ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unamtumia pia yeye pesa. That means pia yako na pesa zako.
Bado pia yeye nilikuwa na mtu, bado ako na doo zangu. Unaona? Sasa hiyo kukasirika alafu aende hata.
Hey. Si tungepatanga tu kama wanatobokanga pesa hivi ingekuwa a very very good thing. Unaamua tu kutobekea mwanaume hivyo pesa zako zote hivyo ukimtumia ama nini?
Hapana, unajua ukitaka kufanya kitu, kuna watu wengine watakupea, watakuambia, mi nimefanya hivi, nikafanya hivi. Kama uko na dosi ufanye hivi, ufanye hivi. So utakuwa na hiyo morali ya kufanya hiyo kitu. Sasa mi sikuwa like nafikiria like huyu mtu anaweza nikula doo ama anaweza fanya nini.
We. So guys,
Hata sijui naweza ambia watu.
hiyo ndo hali ilivyo. So we guys, bro Cool Kid ndiye amejaribu kureach, usilie please. Sawa? Usilie, everything itakuwa poa, sawa? Everything itakuwa poa. Sawa Esther?
Sasa hizi ni gani? Hizi ni gani?
Everything itakuwa poa. So unajua ukilia it doesn't mean una solve kila kitu. Mimi niko hapa venye nifuatilia kutoka jana, I'm here to kufuatilia kila kitu na everything itakuwa poa. Sawa?
Sawa, sawa.
Sawa? So guys, venye umesikia Esther aliweza kutuma pesa fulani zifanye kazi na ameweza kufika akapata kwamba pesa ambazo alipeana zifanye kazi, zijenge nyumba, zijenga kitu ya maana. So guys, stay tuned. Mimi niko hapa nitafuatilia. Esther, I'll be here, nitafuatilia, sawa? So guys, wacha tumalizie hapa. Ensure kwamba una subscribe, una like na pia una share.